Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mambo kadha wa kadha yanayoendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la ujenzi wa hospitali ya wilaya katika wilaya yetu ya Uyui. Nafikiri ni vyema sasa tukatolea ufafanuzi wa jumla ili watu waweze kufahamu ni nini kinaendelea, kwa sababu yamekuwa yakisemwa mengi. Wengine wakisema kwamba tumechukua fedha ambazo tumepewa bilioni 1.5 na kuanza kuzigawa kwenye miradi mingine, jambo ambalo si sawa. Mpaka sasa hospitali ya wilaya ilipofikia imeweza kutugharimu shilingi bilioni 1,670,000,000, ambako serikali ilileta bilioni 1.5 kama ilivyo kwa wilaya nyingine, na sisi tayari halmashauri ilikuwa imewekeza takribani shilingi milioni 97 katika jengo la utawala ambalo sisi tumejenga kwa design ya ghorofa, kwamba walianza wenyewe kwa own source na baadaye serikali ilipoleta zile fedha tukaona tuendeleze kukamilisha lile jengo la utawala alafu tujenge majengo mengine sita kama ilivyokuwa maelekezo ya kujenga majengo saba. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo alitoa maelekezo kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi Novemba majengo haya yawe yamekamilika kwa 100% kwa ajili sasa ya kuletewa vifaa tiba pamoja na mashine kuanza kufanya operations na kufanya huduma kwa wananchi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alifanya ziara kwa ajili ya kusisitiza maelekezo hayo, na actually alikutana na baadhi ya sintofahamu kidogo kwenye swala la mvutano. Je, kwa nini fedha zilikwisha kabla mradi haujakamilika kama ulivyokuwa umetegemewa na kama ilivyokuwa imeainishwa kwenye BOQ. Swala la kwanza ni mradi wenyewe ulipoanza mwezi Januari ulianza vibaya kwa sababu hata mwanzoni alivyokuja Mheshimiwa Waziri aliweka wasiwasi wake pale alipopatiwa taarifa kwamba eneo tu peke yake la kujenga mradi limesafishwa kwa kiasi cha shilingi milioni 8. Lakini baada ya kuondoka Mheshimiwa Waziri, sisi tulianza kufuatilia na kufahamu kwamba hata ile milioni 8 aliyoambiwa Mheshimiwa Waziri pia alidanganywa, ilionekana kwamba ni milioni 13 ndio imetumika kwa ajili ya kusafisha eneo. Lakini kadri viongozi walivyokuwa wakitembelea mradi huu, gharama ya usafishaji wa eneo ilikuwa ikiendelea kupanda, na mpaka sasa ninapozungumza, kwa taarifa ya mkaguzi wa ndani inaonyesha kwamba eneo lile la mradi lilisafishwa kwa shilingi milioni 16,570,000, jambo ambalo sasa amount imekuwa inapanda kadri siku zinavyokwenda. Lakini jambo la pili, mkurugenzi aliyeondoka ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa mradi huu alionekana kuna baadhi ya malipo alikuwa ameshafanya kwa baadhi ya wakandarasi kabla ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo alianza kulipia vifaa na baadhi ya mafundi alianza kuwalipa hata kabla ya kamati kuundwa, na hatimaye ndiyo iliyoanza kuleta changamoto katika mradi huu. Kipekee baada ya kuundwa kwa kamati, maelekezo yalikuwa kwamba ziundwe kamati tano, ikiwemo kamati ya ufuatiliaji ambayo ikiongozwa na mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya, lakini iundwe kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi na kamati ya mipango na uratibu. Baada ya kuundwa kamati hizi sasa ndio tukaanza kukaa vikao vya kupitisha, lakini kuhoji wakandarasi, na kwa sababu kamati hizi zilikuwa zikisimamiwa na watumishi wa halmashauri wakiwemo wakuu wa idara na vitengo, basi tukawa tumeendelea mpaka pale ilipofikia hatua sasa tukaona mradi hauendi vizuri. Baada ya kugundua mradi hauendi vizuri, ni kwa sababu mafundi waliokuwa wamepewa ile kazi walikuwa wanaonekana hawawezi kuifanya ile kazi kwa uadilifu, lakini pia kuifanya kwa usahihi kama ilivyokuwa. Wengine walikuwa wanakosea kusoma ramani katika yale majengo kulingana na ramani zilizotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Basi ndipo tulipokaa na kamati ya usalama tukakubaliana ni vyema mradi huu sasa tukabidhi kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tukawaomba jeshi kwamba tulikuwa tunakimbizana na deadline ya mwezi Juni na kipindi hicho ilikuwa ni mwezi April, na sisi tukaomba sasa waanze kushika hii kazi waendelee kuifanya. Lakini baadaye jeshi wakakubali na tukaingia nao mikataba kama halmashauri kupitia kaimu mkurugenzi ambaye alikuwepo akikaimu kipindi hicho, Jacob Makala, kwa sababu hatukuwa na mkurugenzi. Sasa wakati ile mikataba imeingiwa, jeshi wakaanza kazi, baadaye ikaja kuonekana kwamba kuna variation nyingi site ambazo Hazikuwepo kwenye BOQ, ikiwemo pamoja na zile chambers nyingine zilikuwa zinaonyeshwa kwenye BOQ ni moja, lakini zikajitokeza kwamba zinahitajika ziwe mbili. Kwa hiyo gharama pia ya mradi ikawa inapanda. Hata walivyoingia kazini Jeshi la Wananchi wakawa wanaleta baadhi ya variation kwamba kwa mfano inaonyesha chambers kubwa zilitakiwa ziwe ni mashimo 6, lakini sasa hivi zimekwenda mpaka 12. Maana yake ni double ya ile BOQ ilivyokuwa inaonyesha. Lakini pia imejitokeza tatizo la baadhi ya wasimamizi wa mradi kutumia mradi huu kujinufaisha wenyewe. Ndugu zangu, nyinyi mnafahamu unapokuwa na kazi ya kusimamia watu ni kazi ngumu sana, kwa sababu kila mmoja ana utashi wake, kila mmoja ana malengo yake na kila mmoja ana upeo wake. Sasa kila mmoja katika mradi huu amekuwa na dhamira kwamba mimi nitafaidikaje, hasa pale ilipoonekana kwamba mradi sasa hakuna fedha kwa ajili ya ufuatiliaji, kuna fedha kwa ajili ya uratibu na mambo mengine. Kwa hiyo ikawa wengine imewavunja moyo kuto kusimamia kikamilifu, lakini wengine kutumia sasa udhaifu ule kujinufaisha wao wenyewe. Na ndiyo sababu unaweza ukaona hata nilivyosema gharama za usafishaji tu wa eneo ni milioni 16, kitu ambacho eneo lilikuwa liko wazi kabisa na ujenzi ulishaanza tangu huko nyuma, hakukuwa na sababu ya kuwa na gharama kubwa kiasi hicho. Lakini katika ripoti ya ukaguzi inaonesha kuna gharama za malipo ambayo hayajafanyiwa ukaguzi wa awali zaidi ya milioni 57. Lakini kuna gharama za utengenezaji wa milango zilizokuwa zimelipwa takribani milioni 30 ambazo zilipita kwenye akaunti za watu ambao sio wakandarasi waliopewa ile kazi, na hatimaye ikafikia hatua sasa zile fedha zimeingia mikononi kwa matapeli, na sasa milango iliyotengenezwa na milango iliyokuwa inahitajika haijakamilika kuletwa. Tunadai zaidi ya milango 25 mikubwa kwa ajili ya wodi ya mama na mtoto, lakini pia kwenye jengo la utawala kuna baadhi ya milango ilikuwa haijaletwa. Kwa hiyo takribani milioni 20 na kitu mpaka sasa kazi haijafanyika na mtu aliyepewa tenda haonekani, na ni kwa sababu alipewa mtu ambaye hana hata kampuni, hana hata address, hana hata akaunti ya benki hana, lakini inaonekana alipewa kazi na fedha zikapitia kwenye akaunti ya mtu mwingine ambaye ni mkuu wa idara pia katika halmashauri hii, yeye anahusika na idara ya maendeleo ya jamii, na inaonekana yeye ndio alomleta yule mkandarasi na kumshawishi injinia kwamba huyu anaiweza hiyo kazi, na injinia bila kujiridhisha kwamba kweli ana uwezo akakubali fedha ile ikalipwa. Lakini pia nina mashaka kwa nini mtu wa manunuzi aliruhusu fedha hizo zilipwe. Lakini je, DT ana jukumu la kujiridhisha kama mtu anayepewa tenda amesajiliwa JIPSA, lakini pia ana kampuni na permanent address ambayo unaweza ukamtrace, lakini lazima kuwe na mikataba na ushindanishi wa wakandarasi zaidi ya mmoja ili yule anayeshinda ndio anapewa kazi, lakini hilo halikufanyika. Gharama ambazo zililipwa bila kupitia idhini ya mkurugenzi takribani milioni 189, lakini kuna malipo yaliyofanyika bila kuidhinishwa na bodi milioni 909 yamepitishwa bila kuidhinishwa na bodi na kulipwa. Lakini manunuzi yaliyofanyika bila kuwepo wa hati ya madai, yani kuraise invoices, ni takriban milioni 199. Sasa mnaweza kuona jinsi gani hii process imekwenda bila kuwa na kufuata utaratibu. Sasa mimi nimekuwa napambana pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama kufuatilia kila kukicha, lakini kumekuwa na usiri mkubwa sana kwa ofisi ya mkurugenzi na watu wanaohusika kwenye swala la manunuzi, malipo ya fedha, ufuatiliaji wa vifaa na mambo mengine. Tumekuja kugundua haya baada sasa ya kuweka msukumo kwamba lazima hospitali ya wilaya iwe imekamilika ifikapo tarehe 10 kama mkuu wa mkoa alivyokuwa ameelekeza. Na ndipo sasa ilipobainika kwamba kuna baadhi ya vifaa havijafika site, lakini vilikuwa vimelipiwa, na kuna baadhi ya mafundi walikuwa wamelipwa ambao sasa hawapo kazini na hawaonekani wala hawapatikani kwenye simu zao. Na nikaamua kumtuma OCD kumchukua injinia kuwafuatilia hao wakandarasi ambao walikuwa wamepewa hizo kazi. Lakini bahati mbaya sana injinia mwenyewe alimpa kazi mtu ambaye hamfahamu wala hana mawasiliano naye wala hajui anakofanyia kazi. Kwa hiyo waliondoka hapa juzi na timu ya OCD na kwenda kufuatilia na hatimaye kufanikiwa kumpata mmoja kati ya wakandarasi waliochukua kazi ya milango, na baadaye sasa baada ya kukamatwa ndio wakaanza kutoa siri kwamba huyu aliletwa na afisa maendeleo ya jamii, na alivyoletwa alikabidhiwa kwa injinia, na injinia alimtetea kwenye kikao kwamba ana uwezo, Na ana kiwanda ambacho anaweza kuproduce. Kwa hiyo kwa imani ya kamati kumwamini injinia, waliruhusu kwamba mtu yule apewe kazi, lakini hakuna minutes zozote za kikao zilizopitisha hayo maelekezo. Nafikiri ni utetezi tu anaofanya injinia kwa ajili ya kujinasua, lakini sisi tumeamua kwamba yeyote aliyehusika katika kazi hii achukuliwe hatua za kisheria, lakini ikiwezekana fedha hizo zirudishwe ili tuweze kutengeneza milango na hatimaye hiyo tarehe 15 hospitali iwe imekamilika. Kwa hiyo tumewapa siku 2 kwa dhamana waweze kutafuta hizo fedha na milango iweze kutengenezwa, hospitali ya wilaya ikamilike, alafu hatua nyingine tutaendelea kuchukuliana mbele huko baada ya kazi kukamilika. Lakini pia namshukuru katibu tawala wa mkoa kwa kutuma timu yake ya ukaguzi, kwa sababu na yeye alisensi kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa, na sasa wako wanaendelea na swala la ukaguzi. Naamini watakapomaliza tutapata picha halisi ya nini ambacho kimekuwa kinaendelea. Mkurugenzi aliyeondoka anahusika kwa 100%, lakini pia mhandisi ambaye alikuwa anasimamia mradi kwa mara kwanza Paul, yeye alishachukuliwa hatua kwa maelekezo ya kamati ya ulinzi na usalama. Baraza la madiwani kutumia kamati yake ya maadili ya watumishi ilishamchukulia hatua na kumfukuza kusimamia mradi. Kwa hiyo mpaka sasa hospitali ya wilaya imeshatumia takribani bilioni 1 na milioni 670 kufikia hivi ninavyozungumza leo, na tuko hatua za mwisho za ukamilishaji.